Iran yaangamiza rada za jeshi la Marekani katika eneo, askari kadhaa wauawa. Majeshi ya Iran yametekeleza operesheni za uharibifu wa kina wa miundombinu kadhaa ya rada na mifumo ya mawasiliano ya Marekani katika eneo hili sambamba na hujuma iliyofanya dhidi ya kambi tatu za Marekani nchini Kuwait, ikiwa ni hatua endelevu ya kulipiza kisasi dhidi ya ukiukwaji unaofanywa na Marekani. Katika taarifa, jeshi la Iran la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu limefafanua kuhusu awamu za hivi punde za Operation Nasri-2 ya IRGC na Operation Saik Radi ya jeshi la Iran na kusema operation hizo ni jibu la moja kwa moja kwa uchokozi mpya wa Marekani dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu. Katika taarifa yake ya kwanza, IRGC imesema kuwa awamu ya pili ya wimbi la 24 la Operation Nasri-2 lililenga miundombinu inayounga mkono operation za ulinzi wa anga za jeshi la Marekani nchini Kuwait. Jeshi hilo lilibainisha kuwa awamu hii ilifanyika kufungua njia kwa kuondoa vikwazo ili kuruhusu operesheni kubwa za angani na makombora dhidi ya shabaha za Marekani katika eneo hilo. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, makombora na ndege zisizo na rubani zililenga na kuharibu kituo cha rada cha masafa marefu, kituo cha mawasiliano, mifumo ya kupokea satellite na rada ya ulinzi wa makombora inayomilikiwa na jeshi wauaji la Marekani lililopo Kuwait. IRGC pia ilithibitisha kuwa eneo la kuegeshea ndege zisizo na rubani aina ya MQ-9 katika kambi ya anga ya Al Salem ilishambuliwa. Ndege kadhaa zimeharibiwa katika operesheni hiyo. Katika ujumbe kwa taifa la Iran, IRGC iliahidi operation ya adhabu inayotekelezwa na wana wenu ndani ya IRGC inaendelea. Katika taarifa ya pili, IRGC ilitangaza kuwa imetekeleza shambulizi jingine dhidi ya rasilimali za ulinzi wa anga za Marekani katika kambi ya anga ya Ahmad Al-Jabir nchini Kuwait. Taarifa hiyo imethibitisha kushambuliwa na kuharibiwa rada ya onyo la mapema, mfumo wa rada wa ulinzi wa makombora, rada ya FPS 117, mfumo wa ulinzi wa anga wa Patriot na mfumo wa mawasiliano ya satellite. Baadaye IRGC ilitangaza hatua hivi punde ya juhudi zake za kuzilemaza uwezo wa rada za Marekani, ikielezea shambulizi nyingine ambalo liliharibu mfumo wa rada ya ulinzi wa makombora katika kambi ya Marekani nchini Jordan na kuharibu ndege ya kivita aina ya F-15 ndani ya hifadhi yake. Aidha, jeshi la ulinzi wa mapinduzi ya Kiislamu limetangaza kuwa wanajeshi kadhaa wa Marekani wameangamia katika shambulizi lililolenga kambi inayohifadhi wafanyakazi wa kijeshi wa Marekani kwenye eneo la Rukban nchini Jordan. Katika taarifa iliyotolewa Jumanne, IRGC imebainisha kuwa shambulizi hilo lilitekelezwa na kikosi chake cha anga kama sehemu ya wimbi la hivi punde la operesheni zake, ikiwa ni jibu la moja kwa moja kwa uchokozi endelevu wa Marekani dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kwa upande wake, ofisi ya uhusiano wa umma ya jeshi la Iran imetangaza kuwa awamu ya 19 Operation Saik ililenga kambi tatu za kijeshi za Marekani nchini Kuwait kwa kutumia ndege zisizo na rubani za kivita. Kulingana na taarifa hiyo, operesheni hiyo ililenga majengo ya utawala na antena za miongozo katika kambi ya Arifjan, eneo la maegesho ya helikopta kwenye kambi ya Al Udair na jengo la malazi ya wanajeshi kwenye kambi ya anga ya Hamad Al Jabir. Jeshi lilisema operesheni hiyo ilitekelezwa kama jibu kwa mfululizo wa vitendo vya uchokozi na ukiukwaji wa mara kwa mara wa ahadi na shetani mkubwa Marekani. Katika hitimisho, jeshi la Iran lilielezea masikitiko yake kwa usalama wa eneo hilo umekuwa hatarini kutokana na vitendo vya uhasama vya majeshi ya Marekani, ikiongeza kuwa jeshi la Iran kupitia makabiliano yake na Marekani linatafuta kurejesha usalama na utulivu katika eneo hilo. Marekani imekuwa ikifanya ukiukwaji mwingi dhidi ya ardhi ya Iran tangu Aprili 7, wakati Rais wa Marekani Donald Trump alipotangaza usitishaji vita upande mmoja katika mfululizo wa hivi punde wa uchokozi wa Marekani na Israeli dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu. Ukiukwaji huo umeendelea hata baada ya Washington na Tehran kutia saini makubaliano yaliyoletwa na Pakistani mwezi uliopita, ambayo kifungu chake cha kwanza kinaamuru wazi usitishaji wa uchokozi katika nyanja zote. Marekani pia imekuwa ikijaribu kusaidia meli kukwepa njia ya bahari iliyotengwa na Jamhuri ya Kiislamu kwa ajili ya usalama na usafiri wa kijeshi kupitia mlango bahari wa Hormuz, kwa kujaribu kusindikiza meli zinazovamia eneo hilo kupitia njia isiyo halali. Majeshi ya Iran yamechukua hatua za kulipiza kisasi bila kusita dhidi ya kila kisa cha ukiukwaji, ikiwemo juhudi za kuunga mkono harakati haramu za meli katika mlango bahari wa Hormuz. Lakini nikwambie, kwa mara ya kwanza tangu kuanguka kwa serikali ya Bashar al-Assad miezi 19 iliyopita, vikosi vya jeshi la Iran vimeshambulia kwa njia ya anga eneo lililo ndani ya ardhi ya Syria. Idara ya uhusiano wa umma ya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu imetangaza kwenye taarifa siku ya Ijumaa Julai 17 kwamba ikiwa ni katika kujibu vitendo vya kikatili vilivyofanywa karibuni na jeshi linaloua watoto la Marekani, Wapiganaji kikosi cha anga cha IRGC wametekeleza wimbi la 11 la operesheni ya Nasri-2. Katika operesheni hiyo iliyotekelezwa kwa ajili ya kulipiza kisasi cha askari waliodhulumiwa na kuwa washahidi huko Bampur, Iran Shahir, wapiganaji hao wamefanya shambulio la kushtukiza dhidi ya kituo cha kamanda ya operesheni maalum cha adui katika eneo la Al-Tanfi nchini Syria, ambapo mbali na kuharibu mfumo wa rada na helikopta kadhaa maalum za operesheni kwenye kituo hicho, wamewaangamiza na kuwapeleka kuzimu idadi kubwa ya askari watenda jinai wa Marekani. Vyanzo vya Syria vimethibitisha shambulio hilo dhidi ya kambi ya Marekani huko Al-Tanfi, huku upande wa Marekani ukikanusha kutokea kwa vifo au majeruhi au kudai kuwa yalikuwa madogo. Hili ni shambulio la kwanza kwa kufanywa na Iran dhidi ya eneo la Marekani nchini Syria tangu kuanguka kwa serikali ya Bashar al-Assad mnamo Disemba 2024. Al-Tanfi iko kusini mashariki mwa Syria, karibu na mipaka ya Iraq na Jordan, na vikosi vya Marekani vilianzisha kambi katika eneo hilo mwaka 2016. Umbali kutoka mpaka wa Iran hadi Al-Tanfi, Syria ni takriban kilomita 800. Ikumbuke kuwa operesheni hii ilifanyika saa chache tu baada ya viongozi wa serikali ya mpito ya Syria kutangaza kukamatwa kwa shehena ya ndege zisizo na rubani, wakidai kuwa zilikuwa zimefichwa ndani ya gari la kubebea mafuta lililokuwa limeingia nchini humo kutokea Iraq likielekea katika mji wa Banias. Walidai kuwa ndege hizo zilikusudiwa kusafirishwa kwa siri kwenda kwa kundi la Hezbollah Lebanon, madai ambayo yalikanushwa vikali na Hezbollah, ikisisitiza kuwa haiendeshi shughuli zozote ndani ya ardhi ya Syria. Mbali na tahadhari za moja kwa moja za shambulio hilo ambalo IRGC ilitangaza kuwa ni wimbi la 11 la operation ya Nasri-2 iliyoanzishwa chini ya kauli mbiu ya Aba Abdillahi Al Hussein, shambulio hilo linatoa ujumbe mbalimbali za kisiasa, na hili ni jambo muhimu hasa zikitiliwa maanani kauli za mara kwa mara za Rais Donald Trump wa Marekani kuhusu serikali ya Syria inayoongozwa na Al-Julani kwamba itahusika pakubwa katika vita dhidi ya Hezbollah. Ingawa shambulio dhidi ya kambi ya Al-Tanfi limetekelezwa kama jibu la kutumwa vikosi vya Marekani kwenye eneo, lakini pia linaweza kutafsiriwa katika muktadha mpana zaidi unaohusisha watawala wa Syria moja kwa moja, na ndiyo maana hadi sasa wamenyamaza kimya bila kutoa jibu lolote. Kufikia sasa inaonekana Syria imeamua kudumisha sera ya kutofungamana na upande wowote kuhusiana na mzozo unaoendelea kati ya Iran na Marekani. Operesheni ya Iran iliyolenga kambi ya Marekani huko Al-Tanfi, Syria, imetoa ujumbe au jumbe kadhaa za kimkakati kwa Marekani na washirika wake. Ujumbe wa kwanza ni onyo dhidi ya mipango ya mahesabu yoyote kimakosa yanayolenga kuifanya Syria kuwa eneo la kuanzisha vitendo vya kichokozi dhidi ya Hezbollah. Kwa mujibu wa wataalamu, shambulio dhidi ya Al-Tanfi limebainisha wazi mipaka ya nafasi yoyote ambayo Syria inaweza kuwa nayo katika hali kama hiyo. Ujumbe wa pili unaelekezwa kwa Jordan. Kwa mujibu wa uchambuzi huu, iwapo wigo wa mgogoro huu utapanuka, kambi zote za kijeshi za Marekani kwenye eneo hilo, iwapo zitatumika kusaidia operesheni za kijeshi, zitakuwa sehemu ya uwanja wa vita. Ujumbe wa tatu unaelekezwa moja kwa moja kwa Washington yenyewe. Shambulio la Iran dhidi ya Al-Tanfi, eneo lililoko kwenye makutano ya mipaka ya Syria, Jordan na Iraq, inaonyesha kuwa iwapo vita vitaendelea na kuongezeka makali, mgogoro huo unaweza kuvuka mipaka ya Ghuba ya Uajemi na kuenea katika pembe zote ambazo vikosi vya Marekani vimewekwa katika Asia Magharibi. Sasa nikutoe nje ya uwanja wa kivita, nikwambie Iran imethibitisha kupokea mapendekezo na maombi mbalimbali kutoka kwa wapatanishi kadhaa yanayolenga kupunguza mivutano na Marekani, huku msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Ismail Baghaei akisema kuwa Teherani inaendelea na juhudi za kidiplomasia sambamba na hatua zinazochukuliwa na vikosi vya ulinzi vya Iran. Akizungumza katika mkutano wake wa kila wiki na waandishi wa habari siku ya Jumatatu, Baghaei alijibu swali la shirika la habari la IRNA kuhusu ripoti za hivi karibuni zinazoashiria kuwa Qatar imewasilisha mipango mipya kuhuisha mazungumzo, ikiwa ni pamoja na tetesi kuhusu pendekezo la kusitisha mapigano kwa siku 10 kati ya Teheran na Washington. Swali hilo pia lilihusu ziara hivi karibuni ya waziri wa mambo ya nje wa Iran Said Abbas Araghchi nchini Qatar kwa ajili ya kutoa rambirambi kwa maafisa wa Qatar kufuatia kifo cha aliyekuwa amiri wa Qatar Sheikh Hamad bin Khalil Al Thani, ziara ambayo pia iliripotiwa kuhusisha mkutano wake na mwenzake wa Qatar. Katika jibu la Baghaei alieleza kuwa ilikuwa wazi kwamba wapatanishi walikuwa wakifanya kazi kikamilifu ili kuzuia hali ya mambo kuwa mbaya zaidi, na wakati huo huo Jamhuri ya Kiislamu ya Iran haitaacha jitihada yoyote ya kukomesha uhalifu wa Marekani dhidi ya Iran. Katika mkutano huo na waandishi wa habari mjini Iran, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran aliongeza kwa kusema, wakati jeshi la Iran likijibu kwa nguvu na kulenga vyanzo vya uchokozi wa Marekani, mfumo wa kidiplomasia wa Iran pia ulikuwa ukitekeleza majukumu yake kikamilifu. Wakati juhudi mpya za kusitisha vita vilivyoanzishwa na Marekani na Israeli dhidi ya Iran zikiendelea, Marekani imeshambulia Iran kwa mara ya 10 mfululizo na Iran ikiyalenga maeneo ya kijeshi ya Marekani huko Ghuba. Afisa mmoja wa ngazi ya juu wa Iran aliliambia shirika la habari la Reuters kwamba Teheran ilikuwa imepokea pendekezo la wapatanishi la kutaka kuwepo usitishaji mapigano wa siku 10 katika jitihada za kuyaokoa makubaliano yaliyosainiwa mnamo mwezi Juni kati yake na Washington ambayo ilidhamiria kukomesha kabisa vita hivyo vilivyoanzishwa na Marekani na Israeli mwishoni mwa mwezi Februari. Siku ya Jumatatu Julai 20, waziri wa mambo ya ndani aliwasili nchini Pakistan, mpatanishi mkuu wa mzozo huo, kwa ajili ya mazungumzo hayo, ingawa hakukuwa na uhakika ikiwa makubaliano mapya yangeliweza kufikiwa kwa haraka. Lakini shinikizo hilo la kidiplomasia lilitanguliwa na usiku mwingine wa mashambulizi makali ya Marekani dhidi ya miji kadhaa ya Iran na pia majibu ya jeshi la walinda mapinduzi la Iran dhidi ya miliki za jeshi la Marekani kwenye ukanda mzima wa Ghuba ya Uajemi. Kwenye mlango bahari wa Hormuz ambako Marekani inajaribu kuutoa kutoka mikononi mwa Iran na kuanzisha udhibiti wake, Iran ilishambulia meli moja mafuta iliyokaidi amri yake na kuwalazimisha mabaharia kuitelekeza meli hiyo. Kamandi kuu ya jeshi la Marekani ilisema kwenye taarifa yake kwamba ilivilenga vituo vya kijeshi vya ardhini na majini, maeneo ya kurusha makombora na droni na mifumo ya ulinzi wa anga ya Iran. Nini hasa ambacho kitaendelea? Taendelea kukujuza hatua kwa hatua. Shukran kwa Babe wa Kivita, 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 Babe wa Kivita,